Barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Tunakuomba tu kama ndo mara yako ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia unaweza ukaturn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote zitakuwa zinakufikia. Pia tufuatilie Instagram tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Online TV. Bwana, tukiangalia kwa upande wa habari za michezo leo, tukianzia hapa nyumbani, tunaambiwa Simba yakomaa na Mzambia, dau lake ni pasua kichwa. Bwana, kwamba Justin Shonga, mshambuliaji anayekipigia ndani ya klabu ya Orlando Pirates, inaelezwa kuwa bado yupo kwenye vichwa vya mabosi wa Simba wanaotaka kuipata saini ya nyota huyo, huku kinachopasua kichwa ikiwa ni dau lililowekwa mezani. Shonga mwenye umri wa miaka 23 alijiunga na klabu hiyo ya Orlando Pirates akitokea klabu ya Nkwazi FC ya Zambia mwaka 2017 kwa dau la milioni 383. Nyota huyo raia wa Zambia ana nafasi ya pia ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Zambia, kwani tangu mwaka 2017 mpaka sasa tayari amecheza jumla ya mechi 24 ambazo ni sawa na dakika 2160 na ametupia mabao 13 akiwa na wastani wa kufunga bao moja kila baada ya dakika 166. Habari zinaeleza kuwa mabosi wa Simba wanahaha kuipata ama kumpata Shonga ambaye licha ya pesa inahitajika kuanzia kiasi cha shilingi milioni 800, kuna uwezekano mkubwa kupungua na kumnyakua mwamba huyo. Ndio maana mazungumzo bado yanaendelea. Lakini kwa upande wa katibu mkuu wa Simba Dr. Arnold Kashembe amesema kuwa suala ama masuala ya usajili yapo kwenye kamati ya usajili, hivyo muda ukifika kila kitu kitakuwa poa, so mbaya, sawa. Lakini pia nikiangalia habari nyingine ambayo vigogo watano wajengua Yanga. Hebu tuangalie tena hii nayo. Naam, ni kwamba viongozi watano ndani ya klabu ya Yanga kwa sasa wameenguliwa kwenye uongozi ndani ya klabu hiyo yenye maskani yake Jangwani kutokana na sababu mbalimbali. Katika viongozi hao wawili wameenguliwa na kamati ya utendaji ya Yanga kutokana na masuala ya kinidhamu, huku watatu wakikubaliwa kujiuzuru nafasi zao ndani ya Yanga. Kupitia taarifa iliyotolewa na uongozi wa Yanga kupitia kwa mwenyekiti wa klabu hiyo Dr. Mshindo Msolla, amesema kuwa kamati ya utendaji ya Yanga imechukua hatua ya kinidhamu ya kuwasimamisha wajumbe wawili wa kamati hiyo ambao ni Salim Rupia na Frank Kamugisha Machi 27 mpaka mkutano mkuu utakapofanyika maamuzi au utakapofanya maamuzi kwa mujibu wa katiba ya Yanga. Uamuzi huo umefikiwa baada ya kikao cha siku mbili kilifanyika Machi 26 na Machi 27 baada ya kutokea sintofahamu na kupelekea mdhamini wa klabu ya Yanga kampuni ya GSM kujitoa udhamini wa masuala yasiyo ya kimkataba. Pia kamati imepokea na kukubali maombi ya wajumbe watatu ambao ni Rogers Gumbo, Shija Richard na Saidi Kambi. Namna hiyo watu hawataki utani. Haya, sawa. Lakini pia nikitazama kwa upande wa habari nyingine, inaniambia kuwa inaniambiaje? Muuaji wa Simba ajichimbia Dodoma kunoa kiwango chake. Okay, hebu tutazame habari hii. Bwana kwamba Gerard Mdau, mshambuliaji wa Mwadui FC, kwa sasa amejichimbia mkoani Dodoma akiendelea kunoa kiwango chake wakati huu ligi kuu ikiwa imesimamishwa. Mdau ana mabao 4 ndani ya ligi ambapo bao lake la mwisho alifunga Simba kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Kambarage ambapo Mwadui ilishinda kwa bao 1-0, na pia aliweza kuitungua Simba kwenye mchezo wa kombe la shirikisho ambapo Simba ilipenya hatua ya robo finali kwa ushindi wa mabao 2-1. Akizungumza na Talent Sport, mchezaji huyo amesema kuwa kwa sasa amejichimbia Dodoma huku akichukua tahadhari ya virusi vya corona pamoja na kuendelea kujilinda na kulinda kiwango chake kwa kufanya mazoezi binafsi. Anasema nipo Dodoma kwa sasa, ninachukua tahadhari juu ya virusi vya corona kwani afya ni muhimu. Pia ni balozi kwa wengine kuhusu namna ya kujilinda kwa vile ninavyoelewa pamoja na kufuatilia taarifa kwenye vyombo vya habari. Ninaendelea pia na mazoezi ili kujiweka sawa kwani kikubwa ni kulinda kipaji changu kwa manufaa yangu na timu kiujumla.
Mwadui FC ipo nafasi ya 12 ikiwa imecheza michezo 28 na pointi zake 34. Sawa sawa. Wana pia nikitazama kwa upande wa habari nyingine ni kwamba Morrison Juma Abdul asingeniachia nisinge ifunga Simba. Hebu tuangalie Morrison anasemaje. Bwana, ni kwamba Morrison, na tunafahamu kwamba ni mmoja kati ya wachezaji ambao walileta maafa pale Jangwani. Na inaonekana kwamba kuna mambo ambayo bwana, nikukumbushe tu hii ni Talent Sport ya Talent Online TV. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia unaweza ukaturn on notification. Nikitazama pia kwa upande wa habari nyingine inaniambia